Azimio la Umoja leader Raila Odinga has played down the Kenya Kwanza development agenda, saying that it is contrary to the expectations of Kenyans. Odinga argues that President Ruto's administration has failed to address key issues, among them high cost of living and the fight against corruption. Raila was speaking during a visit to Meru County on Saturday. Clement Masombo reports.
Sasa unaambia wanataka kujengewa nyumba ati affordable housing, na wewe mwenyewe hujauliza nyumba, unataka chakula, unataka upewe nini wa nyumba, lakini chakula hakuna.
ODM leader Raila Odinga has continued with his criticism of the Kenya Kwanza administration, accusing it of implementing projects without public participation. Odinga cited the Affordable Housing Program as one of the projects initiated by the government without involving the public.
Wakenya hawajaeleza vizuri, hawajaelewa, na inaletwa kwa kifua na kiburi ambaye hawezi kufanyika.
The ODM leader regretted that President William Ruto was advocating for export of labor to other nations at a time when the government should be creating employment locally.
Na hii ni jukumu ya serikali kuchukua hatua, vile vile kufundisha watu ili watu waelewane vizuri, kwa sababu wanaleta ubaguzi ya kikabila, ndio inakuja vile vile inaenea katika ubaguzi ya kijinsia. Mpaka tumalize mambo haya, tujenge taifa ambayo imeungana pamoja.
Raila also said that foreign investors have left the country due to high taxation and high cost of electricity, which plays a key part in production.
Wakenya hawataki chakula ambayo imepikwa. Wakenya wanataka wapewe njia ya kupata chakula, sio?
We want him to start with the Minister for Energy, ndio tujue kwamba ako serious. Shirika ambalo linapeana leseni linaitwa EPRA, aanze na wao, asiende kushika mawatchman wadogo kule kwa mlango, alafu anasema ati serikali imechukua hatua.
Nyinyi watu wa Meru, nyinyi ndio mmepata shida kabisa, kwa sababu wakati Munya alikuwa waziri wa kilimo alileta reforms katika sekta ya kilimo na bei ya bidhaa zenu za kilimo ikaenda juu.
Odinga's visit to Meru County comes at a time when the party has embarked on a nationwide membership drive to register more members. Meru County is among the counties with the least number of registered members, with a membership of 13,000 only. Clement Masombo, KTN News, Meru County.
Now, have you ever wondered where wreckage of motorcycles involved in accidents